Watazamaji wetu, ni Mwachere Interlocking hapa. Tuko na mtu anaitwa Davis. Davis ndio huyu hapa. Tuko na Kim mzee mzito, tuko na Ndongo pale, Ndongo wa Gote. Aha, tuko hapa kwenye site. Tungependa tukuwaonyesha tu venye matafari hii ya interlock inatengenezwa, maana tumekuwa na maswali watu wakituuliza hii matafari inatengenezwa namna gani. Kwanza, kitu cha kwanza, matafari inatengenezwa na mchanga na cement, na matafari haya unaweza tengeneza na mchanga yoyote isipokuwa tu black cotton. Black cotton peke yake ndio huwezi tengeneza matafari haya. Tukianzia process ya kwanza. Process ya kwanza unachukua oil unapaka kwenye mashini. Chapaka oil kwenye mashini, kuna karatasi ambayo imekatwa kulingana na shape ya mashini jinsi ilivyo ndani. Unaiweka ndani na ile karatasi unaweka ndani. Unaweka ndani vizuri, unatandaza vizuri. The next stage unachukua mchanga yako. Mchanga yako ndio hii red soil. Na unahakikisha mchanga hii umechanganya na maji vizuri. Ukishika namna hii inashika kidogo. Maji isiwe mingi, mchanga isiwe mingi. Na ukumbuke hapa hivi tunatumia mchanga peke yake sababu ni ya demonstration. So wakati ambao unatengeneza matafari yako ya kujenga kabisa, make sure una mix na cement. One wheelbarrow 18, one cement 18 wheelbarrows. Unaweka mchanga. Unaweka mchanga yako, unahakikisha mchanga yako iko level. Hakikisha iko level kwa machine. Hiyo, here we go. Nalainisha kabisa. Ukimaliza unaweka karatasi. Unaweka karatasi, unafunga machine. Funga machine, una apply load. Uki apply load, unlock machine. Unaweka uzito yote pale. Off you go. Natoa gear. Wow, tafari yako ndio hiyo. Tunainua. Nainua tafari, nainua tafari. Na tafari yako ni kama namna hii. Tafari yako ni kama namna hii. Unaweza zunguka round, piga picha, waonyeshe vile tafari inakaa. Very smooth. Very smooth. Baada ya kutoa tafari yako unaipeleka mahali pako na flat surface. Na kisha tafari yako ina dry mahali ambapo hakuna direct sunlight. Kutoa mashini, tafari kwenye mashini, natoa namna hii pole pole tu. Pole pole namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, off you go. Tafari ndio hiyo. Tafari ndio hiyo, unaweza itazama. Tafari mzuri kabisa. Tafari unaipatia 14 days. Kila asubuhi na jioni unaiwekea maji. Unaiweka maji for 14 days. After 14 days unaanza anza kujenga. Asante sana kwa kuchagua kutazama video hii kidogo from Mwachere Interlocking. Tuko Muchatha but tunatembea kokote pale ambapo utakapotuita tukaweze kufanyia kazi. Asante sana.